Ndugu yangu Muislamu, unakumbuka tulipoanzia? Mwanzo ulikuwa mgumu. Juhudi, umoja na mshikamano vilianza kuonyesha matunda pale ambapo Mheshimiwa Mufti Sheikh Salum Nayabagabo aliwaita Waislamu kwa kitu kimoja, kuungana na kuweka nguvu sehemu moja, kuweza kuyatafuta maendeleo katika jamii yetu ya Kiislamu. Pata sehemu ya kuishi, uheshimiwe. Neno hili alilitoa Mheshimiwa Mufti kila mara alipokutana na Waislamu kwa lengo moja la kutafuta ofisi za Kiislamu zenye hadhi kubwa, nzuri, zenye muonekano na zitakazowapa fursa viongozi wa Kiislamu kuweza kukaa na kutafakari ni vipi wanaupeleka Uislamu mbele, ni vipi wanatekeleza majukumu yao. Yote hayo yaliwekwa nguvu na Waislamu, kila mmoja alichangia sawa na uwezo wake. Mashirika, watu binafsi, matajiri na wale ambao wasiokuwa na uwezo mkubwa, kila mmoja alijitolea. Hadi hapa tulipofikia, tayari msingi umemalizika na sasa tunaelekea katika hatua ya pili, hatua ya kupandisha nguzo za jengo hili. Hadi hapa tulipofikia, kila Muislamu ana shauku ya kutaka kufahamu sadaka yake aliyoitoa ilitumika vipi na ni wapi ambapo tumefikia na ni gharama zipi zilivyotumika. Hebu ni kuache uwasikilize wahusika. Mheshimiwa Naibu Kadhi anatueleza nini baada ya kufikia katika hatua hii.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tupo hapa kwa shughuli moja muhimu kabisa. Na ndio mbele yangu hapa kuna kamera nyingi sana tu. Vijana wetu wapo hapa, Bambara yuko, Shamsuddin yupo, Abdi John TV, rafiki yangu Mwenyezi Mungu ampe shifa, yupo Habibullah, yupo Alaamnu, ipo Amigo, yupo Alhuda na yupo Jamal Islam TV, wote wapo hapa. Bila shaka mpaka hapo unaelewa ni shughuli kubwa kabisa ambayo imetukusanya kwenye nafasi hii. Jambo ambalo limetukusanya ni kuhusu jengo letu kama mnavyolifuatilia. Kwanza kabisa ni kukushukuruni. Alhamdulillah, baada ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha juhudi zile mumefanya zimetufikisha kuliona jengo pale ambapo lipo, ambapo kama unavyofuatilia msingi wa sale lile jumba la mkutano tayari umemalizika, msingi wa maofisi ya Komibu tayari umemalizika. Ni mamilioni mengi sana kama utavyokuja kusikia. Hajaja Mwarabu wala hatujabisha hodi nje, lakini ni ile moja moja ya kwako, ya kwangu, ya kwake imetufikisha hapo. Kwa hiyo hatukupenda kuwa wezi wa fadhila, tumependa kushukuru hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kheri, akuwekeni katika wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, hakuna siku inayopita ila malaika wawili wanateremka. Allah kuwekeni kwa yule malaika wa kwanza ambaye anasema Allahumma ati munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe kila atayetoa, mpe badala. Mwenyezi Mungu akupeni badala, Mwenyezi Mungu akukingeni na maradhi kwa juhudi hizi ambazo mumezifanya. Kwa hiyo hiyo ni shukurani, kipengele cha kwanza kukushukuruni. Kwa kweli tunakushukuruni sana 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 kwa niaba ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Shukrani zetu za dhati kwa waumini wote kwa ujumla nchini. Lakini la pili ni ripoti ya yale mapesa yenu. Kwa ujumla kazi mnavyoiona mpaka hapo kwenye imefikia, pesa zilokusanywa kufanya hiyo kazi 333,258,166. Hiyo ni pesa imetoka mwenye mifuko yenu na ndio imefanya kazi hizo. Ni ripoti hiyo. Hiyo milioni 333 na kidogo hizo ziligawika sehemu mbili. Ni kwamba tulipokea 2,009,062,500 mapesa hayo. Hizo zilikuja ni pesa, maana ziliingia pesa hivyo.
Lakini tukapokea vifaa vya kazi, mawe, Muislamu analeta beni la mawe, Muislamu analeta mifuko 5 ya simenti, mara sijui Afemebu imeleta mifuko 10, mara sijui Grupema Ruziba imeleta hivi, Hajati binti Bilali imeleta hivi, Muislamu wa kawaida amefanya hivi, chuma kimekuja hicho. Vyote hivyo hatukufumbia macho, ufundi ulivyorodhesha na kuvipa thamani. Kwa hiyo vikawa vimebeba thamani ya 124,195,666 mapesa ya vifaa. Jumla ukizikusanya hizo ndio zinakwenda kwa milioni 333,258,166. Hiyo ni ripoti ya mapesa. Mpendwa Muislamu, kazi itayofuatia baada ya msingi huo umemalizika, tunakwenda kwenye hatua ya pili, kupandisha hivyo viguzo vipande juu, halafu kuvivisha dale ya kwanza. Ni kazi ambayo itahitaji pia ile ile michanga, sijui gravier, inahitaji simenti, inahitaji vyuma. Kwa hiyo bado kazi inaendelea. Hatua ya pili ni sisi wenyewe tutaendelea kujisopa inshallah kwa kusakata pepo yetu na ajira yetu mbele ya Allah, ili tufikie pazuri pia katika kukusanya vifaa hivyo vya hatua ya pili. Lakini la nne ni michango. Michango. Kuna mfumo wa kukusanya mapesa ili tufikie kazi yetu kuzuri biidhnillah. Ni mfumo ambao umeanza mwezi wa 8 na hivyo tukapenda tufahamishe, na umewekwa sawa zaidi kwa mwezi huu wa 9 insha Allah. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, amka, simama, sote tushirikiane mkono kwa mkono inshallah, sakata ili tuweze kufanikisha. Ni michango imegawika hivi: msikiti kwa ujumla wake franka 1000 kwa siku. Ya salam, msikiti kwa ujumla franka 1000 kwa siku. Ule msikiti ukasema 1000 waumini wetu si tunatoa 10, 20, 50 kwa siku. Allah kulipeni kheri. Lakini kinachosajiliwa msikiti franka 1000 kwa siku ni 30,000 kwa mwezi kila msikiti. Hizi ni pesa zinatakiwa ndani ya mwezi huu tunaanza wa 9, baada ya ripoti ya mwezi wa 8 mtafikishiwa. Kwa hiyo msikiti 1000 kwa siku. Kifungo cha pili ni 1000 kwa kila Muislamu, mkubwa kwa mtoto, hata yule ambaye umemzaa leo, mwekee dhamana hiyo ya 1000 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni sadaqatun jaria ya hakoka bwana mdogo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kile chuma kitazikwa mle, na labda wewe umeitoa umekwisha sahawika kabisa, haupo, lakini chuma kile nondo bado ipo, inakwenda hivyo, sadaka inaendelea ya kudumu. Tuwe na mawazo ya kutazama huko. Kwa hiyo 1000 kwa msikiti kwa siku, 1000 kwa kichwa cha mtu kila Muislamu Burundi nzima kwa siku, kwa mwezi 1000. Kama una watu watatu ndani ya nyumba 3000 kwa mwezi. Kama una watu 10, 10,000 kwa mwezi. Ukizidisha, faman tatawa khairan fahuwa khairul lah, ukizidisha ni kheri zaidi kwako. Kwa hiyo ni sakata hilo biidhnillahi taala. Unaweza jiuliza, shekhe, pesa hiyo inakusanywa inakwenda vipi na inakusanywaje? Ni kwamba utaratibu uko vizuri sana. Watakutembeleeni watu ndani ya majumba, wana sare rasmi wamezivaa, wanazo karne zile na risiti na maelezo kamili wanakupa, wanakukinaisha nyumbani, na mtapewa ripoti. Wanatembea kuanzia Mugere kwenda Mukaza kwenda Ndahangwa na nchi nzima kwa ujumla, wanatembea kwa shughuli hiyo. Insha Allah mipango iko vizuri sana. Wape wale, sadaka yako itakuwa imefika mwenye mikono aminifu kabisa, wala haina tatizo, na itatufikia hapa ofisini na kufanya kazi biidhnillahi taala. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda siku baada ya siku, ripoti mtakwenda mnazipata. Leo Jamali nipo hapa mbele ya mic, lakini kesho, kesho kutwa watakuwa hapa mainjinia wa timu la ufundi watatoa kwa kina kabisa ripoti ya kazi gisi zilivyo. Narudi tena kusema ndugu zanguni, wallahi nakushukuruni sana sana sana.
Kwa juhudi hizi mmezifanya zimetuonyesha kumbe Muislamu mwenyewe Burundi anaweza na tunaweza. Yametoka hapa, nimetoa ripoti tu ya mapesa yalivyo, lakini kuna yale ambayo hayapo hapa. Mmetoa pia mchango wa nguvu zenu. Kila Jumamosi watu wako pale, wake kwa waume, wanapokezana vifaa, wanafanya hivi. Wale ungewaorodhesha toka walivyoanza Jumamosi zile mpaka leo ni mapesa mengi. Kama ungeweka wale uweke ndio wasaidizi wa mafundi, na kila mmoja baada ya kazi anapewa ajira yake, ni mapesa yangeongezeka zaidi ya haya, ni mengi sana. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu akukutanisheni na kazi hiyo nzuri inshallah kwenye mzani wa mazuri yenu siku ya Kiyama. Kazi haijaisha, bali niseme ndio kazi, tuanze kwa kasi nyingine inshallah, tuone kupiga hatua ya kupandisha hivyo viguzo na kuvivisha dali ya kwanza inshallah. Mwenyezi Mungu atubebe. Na kushukuruni sana. Nitanyanyuka kwenye kiti na kumpisha ndugu yangu shekhe wangu Abdul Rashid kuweza kuwafahamisha kwa lugha nyingine insha Allahu Taala, akiwa pia ni msemaji ndani ya baraza letu la mashekhe nchini Burundi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nikiripoti kutokea hapa katika ofisi za Kiislamu Komibu, mimi ni Salum Hassan na mwenzangu Bwana Ahmed bin Nab. Tunasema kama anavyosema Mufti kila siku, pata sehemu ya kuishi uheshimiwe. Jengo hili ni faida yetu sisi Waislamu. Jengo hili ni sifa yetu sisi Waislamu. Jengo hili ni sehemu ya kutekeleza kazi zetu Waislamu na sehemu ya kupanga mikakati ambayo itaisaidia jamii ya Kiislamu. Popote pale ulipo Muislamu ulimwenguni, unatambua, unaelewa wewe ni Muislamu kutokea nchi ya Burundi, basi tekeleza wajibu wako. Tekeleza kile ambacho unaombwa na jamii ya Kiislamu katika nchi ya Burundi. 1000 kwa mwezi na msikitini 30,000 kwa mwezi, sawa na 1000 kwa siku. Kila Muislamu jukumu hili aweke kuwa ni la kwake. Kila Muislamu alipe kipaumbele ili kwa pamoja tupige hatua, kwa pamoja tuseme insha Allah jengo hili tunalimaliza. Hatua ya msingi imemalizika. Sasa tunakwenda katika hatua ya kupandisha nguzo. Tuendelee pamoja, safari hii ni yetu sote.
Amigo TV, V, V.